Kuna video za ChidiBenz zimekuwa zikisambaa mtandaoni ambazo zinamuonyesha kama hayupo sawa. Actually ni baada ya kufanya interview na Clouds FM kipindi cha yule Baby Kabaye, ikaonekana kama Chidi hayuko sawa kwa namna moja ama nyingine. So Haji Manara yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameahidi kutoa msaada kwa rapa ChidiBenz ambaye video zake zimekuwa zikisambaa mtandaoni, as I told you, akionekana hayupo sawa. Sasa Manara yeye kaandika ujumbe mrefu akiwa ameambatanisha, yani kwenye hiyo post yake amepost wimbo wa ChidiBenz unaitwa Bongo Flava, one of the best best song kutoka kwa ChidiBenz, and then akaandika maneno ambayo ndo hayo ambayo nimekwambia kwamba anataka kumpa msaada ChidiBenz. So nitakusomea kile ambacho amekiandika Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amepost hiyo picha ChidiBenz, ngoma yake ikiwa inalia Bongo Flava hapo chini, and then akaandika, nimeona mitandaoni kuhusu lawama nyingi tunazopeana za kutomsaidia msanii ChidiBenz kutokana na hali anayoipitia ya matumizi ya uraibu anaoutumia. Kwanza niseme mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Chidi na staili yake ya kurap. Anasema ilinipa wakati mzuri wa kuenjoy maisha miaka ile. Kisha ni mtoto wa Kiswahili kama nilivyo mimi. Anasema tumetokana na hustles, nafikiri anataka kusema tumetokana na hustles na tunastahili kusaidiana hata kama tumeteleza. Najua watu kadhaa washajaribu kumsaidia lakini bado hajakaa sawa. Nipo tayari kumsaidia kuondokana kabisa na tatizo lake la kutumia uraibu wake. Raha yangu ni kumuona anarejea kwenye hali yake kama zamani. Ni mtu talented kweli kweli, kisha mwana wa kitaa. Uwezo wangu mdogo unaniambia anaweza kusaidia. Anasema uwezo wangu mdogo unaniambia anaweza kusaidia na I'm ready. Gharama zote za rehab ikiwa ni pamoja na malazi, chakula na matibabu nitazibeba. Aje tu wiki ijayo Manara TV kwenye jengo, I mean kwenye ofisi yake ya Manara TV. Anasema Samora Avenue, Salamanda Tower. Kuna clip nimeiona mchana huu mitandaoni ikitembea, imenichoma na ninadhani kuna haja ya kumsaidia very serious. Sijui napata wapi, anasema sijui nampata wapi shujaa wangu huyu, lakini mpeni salamu zangu, mwambieni kaka yako Haji amepata shauku kubwa ya kukusaidia. Ningeweza kuifanya kimya kimya, lakini nitampata wapi Chidi? So kuna mtu mwingine unaweza ukawa umekaa hapo unajiuliza, kwa nini Manara anatangaza mtandaoni kwamba anataka kumsaidia ChidiBenz? Kwa nini asingeweza kumfuata? Kwani hawezi kumfuata Chidi? Akamwambia Chidi, I want to help you, akampeleka huko soba anakotaka, akamsaidia kila anachotaka kumsaidia. Why this? Why this? Manara amekujibu hapa. Anasema ningeweza kuifanya kimya kimya, lakini nitampata wapi Chidi? Nimeona comments nyingi sana sana, nyingi zikiwa zinamsifia Haji Manara kwa kile ambacho ameamua kukifanya. Kuna huyu anaitwa Lolo Zamunda, yeye anasema Haji Manara kaka, umeamua kweli. Anasema Haji Manara kaka, kama umeamua kweli, basi Mungu akusimamie, umpambanie mpaka dakika ya mwisho. Maana huwa wanarudia tena na tena, sababu kuacha si lele mama, ila Mungu akusaidie, usimkatie tamaa, mpambanie kama umemzaa na Mungu atakulipa. Akaweka emoji ya kushukuru. Kuna mwingine ameuliza swali hapa, anasema huyu Chidi mwenyewe yupo tayari kuacha hayo madawa? Hii kitu lazima yeye mwenyewe awe tayari. Kuna mwingine anaitwa Boss Lady Mary 10, yeye anasema safi sana kaka, kakake Zailisa. Afu kuna mwingine anasema anaitwa Sposta, anasema mpeleke nje ya Tanzania kabisa ili asiende kijiweni. Kuna huyu anaitwa Adam Mandembwe, yeye anasema nilifuatilia kipindi kizima alichohojiwa na Baby Kabaye, niliumia sana, anaongea kwa hisia kali sana. Jumapili hii atakuwa akihojiwa mama mzazi wa ChidiBenz. Ni Jumapili pale inabidi tumsikilize pia. Kuna mwingine anasema Mungu akubariki bro. Kuna mwingine anasema hilo nimekusifia, pongezi kwako. Alafu kuna mtu anaitwa Adali Kale, yeye amemtajia sehemu ambayo Chidi anashinda. Anasema njoki mara mwisho maskani ya Zegerasi ndio anaposhinda, na anasema ndio anaposhindia hayo madozi yake.
Kuna mwingine anaitwa Sheta Shabani, anasema sisi kama familia ya Chidi Benz tunasema asante sana kwa anasema tunasema asante sana, uongezewe ulipotoa, japo hajatoa lakini anaamini atakwenda kutoa. Kuna mwingine anaitwa Mkristo Kachubi, anasema msaada wa mteja sio pesa kama unavyofikiria wewe. Okay. Anajaribu kumwambia msaada wake ni kudili na akili yake mwenyewe, ajue kabisa hicho anachokifanya hatakiwi kukifanya, and then akubali kwamba hataki kukifanya, and then akikatae kabisa. Lakini big shout to Manara kwa sababu ni wengi ambao wamejitoa kwa ajili ya Chidi Benz na yeye ni mmoja kati yao. And big shout to Baby Kabaye kwa sababu Shajara, kipindi cha Shajara cha Clouds of Fame, I mean Clouds TV ndo kimefanya turudi tena kumzungumzia Chidi Benz. So naamini atapata msaada anaostahili kuupata ili atoke kabisa kwenye hilo dimbwi ambalo amezama. Lakini pia Chidi ni moja kati ya wasanii fulani ambao wana IQ kubwa sana. Ukimsikiliza pamoja na kuwa hayuko sawa na nini, lakini unaondoka na kitu, trust me. Ukimsikiliza Chidi Benz kuna namna fulani unajifunza. Sasa huyu ni mtu ambaye anavyovitumia vimempumbaza kwa namna moja ama nyingine. Niambie huyu mtu akikaa sawa, amerudi kwenye nafasi yake, and then tunaongea sasa, let's talk about madini ya maisha. Do you think utatoboa bila kutoka na kitu chochote kwa Chidi Benz? So nafikiri ni time imefika, time fulani hivi ya kumweka karibu sana Chidi Benz, kama sio kwa physically basi kimaombi, tumsogeze karibu. Mshikaji anahitaji msaada wa hali na mali. Najua unaweza ukawa ni ngumu sana kumpatia msaada wa mali, lakini vipi kuhusu hali? Mjulie hali kupitia maombi, tumweke kwenye maombi. Mshikaji anahitaji msaada mkubwa sana, and of course unapoona watu wamejitokeza kwa ajili ya kumsaidia, basi unapata ahueni na wewe unasema itakuwa sawa, kaka yetu naye atarejea kwenye majukumu yake kama kawaida. So ni Chidi Benz na Manara, big shout to you. Apart from vyote unavyovifanya, apart from vyote unavyosemwa, lakini kwa hili mimi nakupa heko brother, kwa sababu Chidi Benz ni kaka yetu, Chidi Benz ni msanii wetu, na kama ulivyoongea mwenyewe na kunukuu ulichokiandika kwamba alikufanya uenjoy na muziki wake miaka ile, bado utaenjoy ukimsikiliza Chidi Benz. So kama una enjoy, why don't you help him? Kwa maombi tu, if you can't give him money. Kuna sometimes ndo hivyo tunakutana na watu wamemshika mkono, basi tuonyeshe support au vipi eh? Najua wengi tunaelewana kwenye hili. So hapo ulipo, sio Chidi Benz peke yake anayehitaji msaada, ni watu wengi wanaohitaji msaada. So tuzidi kuombeana kwa sababu maisha yamejawa na vitu vingi. So katika vitu vingi hivyo, basi tusichoke kuombeana kwa sababu sisi sote ni wanadamu na tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. So tuzidi kuombeana guys. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.